Mwili ukaishiwa nguvu, kupiga hatua nikashindwa, ikabidi nichuchumae pale. Baada ya kuchuchumaa ndo usingizi ukawa umenipitia pale, nika kama nimeanguka. Nilivyozima pale fahamu zikapotea. Ndo nikaja nikajikuta niko kwenye zile falme sasa kule. Naitwa Riziki Mkali Malela, ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Tumbili. Huko ndiko nilikozaliwa. Elimu yangu ya msingi nimesomea katika kijiji cha kiitwacho Izimbili, ni mkoa huo huo wa Tabora, wilaya ya Urambo. Lakini pia elimu yangu ya sekondari nimeipata katika shule ya msingi, shule ya sekondari Uyumbu, ambapo inapatikana katika kata ya Uyumbu, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Nimezaliwa katika familia ya watoto wanne na mimi ndo mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne wa mzee Athmani Mkali. Kisa changu mimi ilikuwa ni mwaka 2016. Nakumbuka nikiwa katika jiji la Dar es Salaam hapa, nikiwa na shughuli zangu tu ndogo ndogo za ujasiriamali, nilikuja kupatwa na kisa cha kusisimua kidogo. Kwa kweli kisa hicho nilihisi kwamba ndo mwisho wangu wa kuendelea kuwepo duniani, lakini kumbe haikuwa hivyo. Na kiukweli nilijifunza mengi sana kupitia kisa hicho ambacho kilichonikuta mpaka leo hii. Kwa kweli nikikaa na kufikiria kisa hicho, kwa kweli nawasihi sana hata Watanzania wenzangu kwamba unaweza ukakutwa na changamoto ambayo ni kubwa zaidi ukahisi kwamba ndio mwisho wako au ukomo wako wa maisha, kumbe ikawa ni mwanzo wa maisha yako mapya. Kwa kweli nilijifunza pakubwa sana. Ilikuwa ni mwaka 2016 kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza. Nilikuwa naishi na mwanamke ambaye sikuwa nimemuoa kwa ndoa na wala kimila, tulikuwa tunaishi tu tukiwa katika upande wa harakati za kufanya biashara za hapa na pale, ujasiriamali. Kuna kipindi Mwenyezi Mungu alitujalia mtoto. Mke wangu huyo naweza nikasema namuita mke wangu japo hakuwa ndani ya ndoa, lakini alikuwa mke wangu kiserikali tuseme. Kwa hiyo alibahatika kushika ujauzito. Baada ya kubahatika kushika ujauzito, akajifungua mtoto wa kiume. Baada ya kujifungua, kwa mila zetu sisi na desturi, mwanamke anapojifungua basi mara nyingi huwa tunamchukua tunampeleka nyumbani kwa ajili ya kwenda kupata matambiko na baraka za wazazi. Kwa hiyo nilitekeleza hilo baada ya mke wangu kujifungua, nikampeleka nyumbani, nikamwacha huko, mimi nikarudi Dar es Salaam kuendelea na taratibu zangu za kimaisha na ujasiriamali. Nakumbuka siku ya Alhamisi, ilikuwa ni siku ya Alhamisi usiku, nikiwa peke yangu ndani, mke wangu akiwa yuko mkoani Tabora ambako nilimpeleka kwa ajili ya kwenda mtoto baada ya kujifungua kumpeleka mtoto kwenda kupata baraka zake na wazazi, nilimwacha huko. Baada ya kurudi Dar es Salaam, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nimelala usiku, nilitokewa na njozi ambayo kwa kweli ni njozi ambayo ilinisikitisha, nilistajabika sana kulingana na mfumo wa njozi ambayo iliweza kunitokea. Japo kulikuwa na njozi nyingi tu ambazo nilikuwa naziota, lakini nilikuwa nachukulia ni kawaida. Kuna njozi zingine mpaka mimi nilikuwa kipindi hicho nikilala mchana naziota, lakini ilikuwa ni tofauti sana na njozi ambayo nimeiota siku hiyo ya Alhamisi. Nakumbuka njozi hiyo ilikuwa niko polini katika harakati zangu za kuweza kutafuta kuni. Tulikuwa kijijini, niliota tuko kama kijijini. Sasa katika poli hilo ambalo nilienda kutafuta kuni, nilikuwa peke yangu. Baada ya kumaliza kutafuta kuni, ghafla nilisikia sauti ikiita jina langu, ikiita jina langu zaidi ya mara tatu. Lakini baada ya hapo sauti hiyo iliniamuru kuweza kusogea mahali fulani, yani kutoka mahali nilipokuwa kusogea mahali fulani. Hivyo nilitembea kuifuata hiyo sauti mpaka pale ambapo ilipokuwa ikiishia. Mahali ambapo ilipokuwa ikiishia sauti hiyo palikuwa kuna mbuyu mkubwa sana. Yaani ni poli ambapo katikati ya poli hilo kulikuwa na mbuyu mkubwa sana. Baada ya kufika katikati ya huo mbuyu, ghafla nilisikia sauti Na vicheko vikubwa sana vikitanda katika pori hilo. Ni mfumo wa sauti fulani, lakini sauti iliyokuwa ikiniita na kuzungumza ilikuwa ni sauti yangu hii hii ninayoongea kibinadamu. Lakini nikawa najiuliza, nikawa na maswali mengi. Kwa nini hivi, inawezekana vipi mtu anayeniita aniite kwa sauti yangu mimi? Ni maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza sana, lakini sikuwa na jinsi. Nilisogea mpaka kufika eneo la tukio pale kwenye mbuyu. Nilivyosimama pale katikati ya mbuyu, sauti hizo ziliendelea kuongea lugha ambayo kidogo ilikuwa si rafiki sana, yani sikuifahamu ni lugha gani. Kiswahili si Kiswahili, Kiingereza si Kiingereza, yani Kisukuma si Kisukuma, yani Kifaransa si Kifaransa hapo, yani haikuwa ni lugha rasmi. Lakini sauti inayoongea lugha hizo mchanganyiko ilikuwa ni sauti yangu mimi. Hali ya kuwa mimi nikijitizama naona niko tu kawaida na wala siongei chochote, lakini ile sauti yangu inazungumza. Ni jambo ambalo lilinistajabisha sana, lakini sikuwa na jinsi. Baadaye ile sauti ikaanza kuzungumza kwa lugha tu ya kawaida ya Kiswahili. Waliniita kwa jina Riziki. Najua utajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini inatumika sauti yako na kwa nini uko hapa? Lakini nimekuleta hapa kwa dhamira ya kukudhihirishia kwamba niko na wewe kwa kipindi kirefu sana. Sauti hiyo ikizungumza ilikuwa inatoka kwenye mbuyu, kwamba nafahamu utajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini inatumika sauti yako na kwa nini uko hapa. Lakini nataka nikudhihirishie kwamba niko na wewe katika kipindi kirefu sana, na dhamira yangu mimi sio mbaya. Dhamira yangu mimi ya kujidhihirisha leo kwamba nina wewe ni kulingana na aina ya vita vya kidunia ambavyo vinakukabili. Kwa hiyo leo nimekuleta hapa kwa lengo la kukutambulisha kwamba mimi naitwa Subiani, naitwa Jini Subiani, na madhumuni ya kukuleta hapa ni kuja kukudhihirishia kwamba nina wewe katika kipindi kirefu, na dhamira yangu kuu ni kuhakikisha kwamba nakupambania katika vita ya kidunia uliokuwa nayo. Lakini angalizo, siri hii tunayoizungumza mimi na wewe tukiwa hapa sehemu maalum, hatakiwi kuweza kumwadisia mtu mwingine yoyote, aidha mimi au wewe. Yaani sauti hiyo sasa inaniamuru hivyo kwamba hutakiwi kuweza kumwambia mtu mwingine yoyote, aidha mimi au wewe. Inanieleza hivyo. Sikuweza kuzungumza, kunyanyua kinywa changu kuweza kuongea jambo lolote tangu sauti hiyo ilivyoanza kuniita mpaka nilipofika pale mbuyuni, mpaka inaongea maneno hayo. Lakini yote na yote akasema, nafahamu mfumo wa vita uliokuwa navyo katika dunia, na ndio maana nimeamua kuwa wazi mbele yako kwamba niko rasmi na wewe sasa kwa ajili ya kuweza kukupambania, kukutoa katika hilo giza la vita uliokuwa nayo, kukupeleka mahali pengine. Lakini nitakachokuomba ni kitu kimoja tu, usije kunisaliti. Endapo kama utakuja kunisaliti, nitakuja nikufanye kitu kikubwa ambacho itakuwa ni tishio katika ulimwengu wa dunia. Alizungumza maneno hayo. Baada ya hapo, alinyoosha mkono wake wa kulia, kisha alivyorudisha hivi, akaja amekamata kama kitu peni, akajitokeza kwenye ule mbuyu. Kwa sababu ule mkono, ule mkono ulivyonyanyuka hivi, niliona mkono, sikuona kiwiliwili cha mtu. Na huo mkono ulinyanyuka kutoka pembezoni kidogo mwa ule mbuyu. Kilichotokea sasa, baada ya kutoka ule mkono hivi pembeni ya mbuyu, ulivyorudi namna hii, ukarudi kitu kama na peni hivi ya kuandikia. Baada ya hapo akawa amejitokeza kiwiliwili kizima. Akaniambia, fungua vifungo vya shati lako na kisha sogea hapa. Sikuweza kutekeleza hitaji lake alilokuwa akilihitaji. Akarudia tena kauli hiyo, nimesema fungua vifungo vya shati na kisha usogee karibu yangu. Sikuweza kutekeleza hilo. Lakini cha ajabu, yeye alikamata shati maeneo ya kifuani akanivuta, sijajua nilisogea vipi maeneo aliyokuwepo yeye. Akanifungua vile vifungo vya shati.
Na kisha akaandika maandishi ya Korowani upande wa moyo wangu hapa kwa nje. Akaandika maandishi ya wino mwekundu ya Korowani mistari miwili. Maandishi hayo mimi sikukumbuka kwamba ni maandishi yalikuwa yanahusiana na nini, ila wataalamu sasa baada ya kuwa pamepambazuka asubuhi, wacha niendelee alafu tutakwenda kuna nini huko. Akaandika mistari miwili ya Korowani ambayo ilikuwa na wino mwekundu hapa. Baada ya hapo kauli aliyoizungumza kwamba tutaonana siku yoyote mahali popote, kisha akatoweka. Alivyotoweka pale mimi nikazinduka usingizini. Kutizama hivi ni majira ya kitu kama saa 8 inaenda saa 9 usiku. Kilichotokea, sikuwa na hofu yoyote kwa sababu njozi nilikuwa ni mtu wa kuziota tu. Yaani kwa wiki ninaweza nikakosa mara moja kuota, lakini karibu siku zote nilikuwa napenda kuotaota njozi. Mara naota nalishwa vyakula, sijui mara naota niko sehemu gani, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuwa na hofu yoyote kwa sababu njozi ilikuwa kama ni sehemu ya maisha yangu mimi. Nikapuuza, nikanyenyuka kitandani baada ya kushtuka majira hayo. Nikaenda msalani vizuri, nikasaidia. Baada ya kutoka msalani nikarudi chumbani. Nimekaa pale chumbani, ghafla nikaanza sasa kuitafakari njozi namna gani nimeiota. Nilivyokwenda kwenye nilivyofikia katika kuitafakari, nilivyofikia hatua ya peni alivyonyonyoa hivi mkono kunichora hapa, ikabidi nijitizame sasa kifuani kwangu kuna nini. Ndo nakutana na ile mistari miwili ya Korowani, mistari mekundu. Kwa kweli nilichoka. Yaani pale pale usingizi ulikata, pressure ikapanda, sijajua ilikuwa ni ngapi, hali ya hewa ikachafuka pale ndani. Sasa sikulala tena kiukweli. Jukumu nililolichukua sasa ni kuchukua simu yangu na kuanza kupigia watu simu usiku huo. Yaani hata kukaa kwenye kitanda sasa ilikuwa nguvu ya kukaa tu kwenye kitanda sina, wala kulala. Ikabidi niwe nimesimama wima sasa. Napiga simu, nilianza nikapiga simu ya baba yangu mkubwa, ni mzee Masudi, yeye ni mganga wa tiba asili katika mkoa wa Tabora huko. Utibabu wake ni wa kurithishwa nyumbani kule, tuna asili hiyo. Basi nikampigia simu yake usiku huo, hakuweza kupokea. Nikapiga namba ya mzee mmoja ambaye nilikuwa jirani yake hapo Kunduchi hapo, kipindi hicho naishi hapo Kunduchi Dar es Salaam. Kupiga namba ya huyo mzee haikupokelewa. Ni mganga wa kienyeji na yeye pembezoni tu kama nyumba ya tatu kutoka nilipokuwa naishi. Na alikuwa ni rafiki yangu sana, napenda sana kupeleka shida zangu, changamoto za familia yangu napeleka pale, alikuwa ananisaidia. Nilipopiga ile simu hakuweza kupokea ile simu. Ikabidi nimpigie mama mzazi. Baada ya kupiga simu ya mama haikupokelewa usiku huo. Nikapiga ya mzee wangu, mzee Asmani, baba mzazi, haikupokelewa. Nikachanganyikiwa. Nikaja nikapiga simu ya rafiki yangu anaitwa Haridi. Baada ya kuipigia ile simu ikaita. Ilivyoita akapokea usiku huo, lakini kupokea kwake kulikuwa ni mtu kama ametoka usingizini, nimemkurupusha usingizini. Nikamhadisia mwanzo mwisho wa ile njozi. Akaniambia sasa hiyo itakuwa ni njozi ya kawaida, hebu naomba lala, kesho asubuhi mimi nitafika kwako, then nitakupeleka kwa bibi mmoja maeneo ya Boko Chama pale. Nitakupeleka pale, yule bibi ni mtaalamu wa tiba asili, tutaenda tukatizame mfumo wa njozi yako imekaaje, pengine anaweza akakusaidia. Nikamwambia usilete masiara na kuomba tafadhali, hebu kama kuna uwezekano saa hizi njoo, kwa sababu mimi siwezi kulala tena. Hivi wewe unawezaje kulala? Umeota njozi, halafu njozi hiyo ikaja ikakuonesha viashiria ulivyoviota, yani ile mistari miwili niliyochorwa kwenye kifua changu ikaja ikaonekana asubuhi. Hivi wewe unaichukuliaje hiyo njozi? Itakuwa ni njozi nzuri au njozi mbaya? Akaniambia yote hayo tutaenda tukayapate kwa huyo bibi asubuhi, kwa sababu hata saa hizi nikisema nije hapo kwako itakuwa ni ngumu saa hizi saa 9 kutoka hapo kwenda kwa bibi yule kumfunguza. Kwa acha pache, wewe lala usio na wasiwasi, na kama ni njozi ilikuwa ni mbaya ya mambo ya kishirikina, majibu yote tutayatoa kwa huyo bibi. Kwa kweli alinifariji. Aliponifariji mimi nikakata simu, lakini usingizi Haukuja kama alivyokuwa akidhani yeye, akiniambia lala tu si mpaka kesho asubuhi. Haukuja na wala tu kukaa kwenye kitanda. Kitanda nilikiona kina moto. Kwa hiyo ikawa ni ovyo ovyo. Sasa napigia mtu yoyote simu usiku huo, yani apokee tu nizungumze naye angalau kidogo, nijione niko hai au nimekufa. Pengine naweza nikawa nimekufa alafu sijijui. Basi nimejaribu kupiga baadhi ya simu zingine, hazikuweza kupokelewa kwa usiku ule. Palivyokucha asubuhi, nikapiga simu ya mzee Ndava ambaye ni jirani yangu pale. Yule mzee akaniambia yuko Bagamoyo Kiwangwa, nyumbani kwao ndo amezaliwa kule. Kwa hiyo akaniahidi jioni atarudi siku ya Ijumaa. Sasa si ndoto ilikuja Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa. Siku ya Ijumaa akaniambia, bwana, mimi nakuja na Ijumaa nitaswalia Kunduchi. Nikamwambia sawa. Sikutaka kumwambia kwenye simu habari hizo, nilimsubiri afike. Palivyokucha asubuhi, rafiki yangu kweli by saa 2 tu akawa amefika nyumbani. Nikamuelezea tena kisa chote na akashuhudia yale maandishi. Alivyokuja kunichanganya zaidi baada ya kuniambia, bwana, hii kitu mimi tangu nizaliwe sijawahi kuiona. Mtu anaota njozi alafu ile njozi inakwenda kuwa kweli kwa mfumo huu, sijawahi. Huu utakuwa ni mchezo mchafu. Kwa hiyo kinachohitajika wewe, hata kama tutakwenda kwa huyo bibi saa hizi, sikushauri uendelee kukaa kwenye hii nyumba. Hii nyumba itakuwa na changamoto za mambo ya kishirikina. Wewe twende kwa bibi, alafu sikushauri tukirudi sikushauri ukae hapo. Yeye ndo alinivuruga kabisa baada ya kuniambia hizo habari. Basi tukatoka tukaenda kweli mpaka hapo Boko, tukamkuta yule bibi yupo. Kaingia naye ndani, kavuta vitu vyake pale. Nikamuelezea kwanza hali halisi ya njozi, nikamuonesha na yale maandishi. Baada ya kumuonesha yale maandishi, yeye aliyasoma. Yalikuwa yameandikwa Kiarabu, lakini aliyasoma. Yalikuwa yameandikwa kwa maelezo yake yeye ananiambia yalikuwa yameandikwa, nitakupenda daima na kamwe sintokuacha mpaka kifo chako. Yale maandishi ya Qur'ani. Sasa tafsiri hiyo nikaenda kuipata pale baada ya kufika kwa yule bibi. Tumefika, kafafanua mambo mengi sana. Baada ya kumueleza akanambia kwamba hili jambo lililokutokea au hii njozi iliyokutokea wewe sio njozi mbaya kama mnavyofikiria. Hii ni njozi nzuri, na huyu jini Subiani aliyejitambulisha yeye kwamba ni jini Subiani ni ukweli usiopingika. Na hawa majini mara nyingi huwatokea watu wengi, sio wewe mtu wa kwanza. Ingawa mambo haya mara nyingi huwa yanatokea Mombasa, upande wa bahari bahari kule. Mara nyingi huwa vitu kama hivi huwa vinatokea kule. Kwa hiyo kutokea kwako sio kwamba ni mara ya kwanza. Watu wengi walishatokea na hivi vitu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa aina yoyote kuhisi labda pengine umechezewa, umelogwa na nini, hapana. Ni mifumo tu ya kidunia, kwa sababu majini na wenyewe ni viumbe. Ni viumbe vilivyokuwa hai. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kwenye hili. Yule bibi akawa amenitoa wasiwasi. Sasa nikamuuliza swali. Unasema kwamba ni kiumbe ambaye mara nyingi huwatokea watu mara kwa mara. Mimi sikuwahi kuwa na dalili hata ya kuweza kutokewa na jini. Akaniambia, kumbuka kwenye maelezo yako hapa unaniambia kwamba baada ya kukutana naye kwenye mbuyu alikuambia ana muda sana ana wewe, lakini ameamua leo ajidhihirishe tu kwamba ana wewe kwa kukuita na kukuonesha alama zake. Kwa hiyo alikuwa na wewe muda mrefu, japokuwa wewe ulikuwa hujui chochote. Nikachoka. Bibi alichokitamka akasema kwamba huyu mzingatie, kama alivyokuambia kwamba atabadilisha mfumo wa maisha yako pamoja na kukusimamia kwenye shari za wanadamu kulingana na vita vyako vya kidunia ulivyokuwa navyo sasa hivi, atatimiza ahadi zake endapo kama utafuatisha masharti yake atakayokuja kwa mara nyingine kukupa. Kwa kweli kitu kama hujakizoea hujakizoea tu. Nilifarijika kwa maneno ya bibi, lakini hali haikuwa kawaida, yani sikuwa kawaida kwa muda mfupi ule. Niliendelea kuwa na pressure, lakini nikikumbuka maneno ya bibi yananipa faraja. Bibi alinisomea dua pale. Baada ya kunisomea dua akaniandikia kombe, nikarudi nalo nyumbani, akanipa maelekezo, hii utakunywa na hii utaoga. Nikamwambia sasa hizi dawa, hizi dua unazonipa hizi za kunywa na kuoga, mimi nilishazoea kwamba unapoenda kwa daktari Wa kienyeji ukipewa hii unaumwa. Sasa wewe unaponipa hizi tafsiri yake, labda pengine kuna kitu unanificha bibi, yawezekana nikawa naumwa, unanipa hili kombe. Akaniambia hapana, ili kombe ni la kukutowarisha, kukufanya uwe msafi, kukaribisha zile falme. Kwa hiyo ninachokuomba wewe, pokea hizi dawa, nenda katumie kunywa na kuoga. Nikatoka kwa yule bibi tukiwa na rafiki yangu, tukarudi sasa nyumbani. Inakwenda saa 7 mchana sasa hiyo. Muda huo yule mzee Ndava ambaye ni jirani yangu na yeye ameshafika nyumbani kwake. Ikabidi baada ya kufika nyumbani hapo na rafiki yangu nikamwambia, bwana, twende kwa mzee Ndava pale mara moja, twende tukaangalie hili swala pia. Japokuwa tumetoka kwa bibi, sio kwamba bibi simuamini. Twende tuna kwa mzee Ndava hapo mara moja. Tulipofika kwa mzee Ndava pia nikampa mkasa mzima. Akaniambia wala wewe usijali. Na haya maandishi mimi nimeyaona na wala sio swala geni. Kuwa na amani, huyu ni jini mzuri na ukimzingatia atabadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa sana. Na hii kwako naweza nikasema kwamba ni bahati, ni wachache wanaotokewa na hii bahati. Kwa hiyo wewe usiipige teke hii bahati, ikumbatie na uzingatie masharti yake atakayokuja kukupa. Majibu ya mzee Ndava na majibu ya bibi yakawa ni majibu ambayo yako sawa, hayana utofauti wowote. Hapo faraja mpya ilikuja baada ya majibu ya bibi na majibu ya huyu mzee. Sikutosheka, nikampigia mzee wangu sasa, mzee Masudi ambaye ndo babangu mkubwa, mtaalamu wa tiba asili huko, akapokea mchana hiyo. Nikamuelezea kisa chote. Akaniambia, baba, wala usio na wasiwasi, huyo jini ni waheri na hata bibi yako pia alikuwaga na majini wa namna hiyo, kwa hiyo wala usio na wasiwasi wa namna yoyote. Kwa kweli majibu ya sehemu tatu zote yakawa yanaendana. Niliridhishwa, japo ilikuwa sio katika asilimia zote 100. Yaani kama ni asilimia 0, nikawa nimefika kwenye asilimia 60 sasa, kwamba majibu ya sehemu tatu yameoana. Basi nikatoka kwa mzee Ndava hapo, tukarudi nyumbani na rafiki yangu. Baada ya kufika pale nyumbani, akakamata remote rafiki yangu kuweza kufungulia TV. Kafungua TV, sijui ilikuwa ni channel gani, sijui ilikuwa ni channel 5, sijui kitu kama hicho, East Africa TV, kitu kama hicho. Alivyofungulia ile, kukawa na mziki unapigwa wa Zedianto, ule mpenzi jini. Sasa alivyofungulia tu TV ule mziki ukawa umeplay pale. Alivyosikia mimi nimekaa kwenye kochi, akanitizama, akaanza kucheka. Sasa ikabidi tu mimi niende kwenye kucheka tu, tukawa tunacheka wote. Kwa sababu tayari nimeshafarijiwa na madaktari karibu watatu. Ule mpenzi jini unaitwa ule wimbo wa Zedianto. Baada ya kusikiliza hivyo, tumekaa kidogo tu kama dakika 5. Akaniambia hebu twende tushuke msikitini tukaswali. Nikamwambia mimi hata mudi wa kuswali tu sina, nitakudanganya. Unapoingia msikitini kuswali lazima akili zako zote ziwe pale kwenye swala. Lakini ukiwa unawaza njozi ni sawa na bule, nitakuwa nimewasindikiza wanaoenda kuswali. Kwa hiyo wewe nenda tu, mimi siwezi kwenda, niache. Akaniambia basi twende nikakuache nyumbani kwangu, alafu mimi niende msikitini. Nikamwambia sawa. Tukaondoka naye. Tunafika nyumbani kwake, kaingia ndani kajiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini. Akaniambia ngoja nikuwashie TV. Nikamwambia TV hapana, acha tu. Basi hata redio. Nikamwambia sawa. Kafungulia redio pale, mziki uliokuwa unapigwa kwenye TV nyumbani, Zedianto huyo mpenzi jini, na ndio uliokuwa unapigwa kwenye redio. Akabaki anacheka, kakauka anacheka, hana mbavu. Nikamwambia wewe bwana, mimi hii nyumba pia naiona nzito tu vile vile. Wewe saizi unaenda kuswali uniache humu, ni mtihani. Akaniambia bwana, usio na wasiwasi, unaogopa nini? Nikamwambia basi zima redio, pabaki tu kimya hivi hivi. Kazima redio akaenda zake msikitini. Kaswali, alivyorudi mimi nikamuaga, nikamwambia bwana, hebu naomba nitoke mimi. Kwa sababu majibu yote tumeshayapata, acha tu nimsukumie Mungu, lolote litakalotokea ndo hilo. Nilichokifanya, nikampigia simu mzee wangu sasa, mzee baada ya kurudi nyumbani saa 8 hiyo, wameshatoka msikitini watu, saa 8 mchana, nikampigia mzee wangu, mzee Asumani ambaye ndo baba mzazi, nikamueleza swala hili mwanzo mwisho. Muda huo mke wangu yuko kule kule Alipeleka mtoto baada ya kujifungua. Baada ya kumuelezea mzee ule mkasa wote mwanzo mwisho, akaniambia sasa usiwe na haraka, japokuwa ulishaongea na baba yako mkubwa akakuhakikishia huyo jini ni wa heri sio wa shari, tulia hivyo hivyo, wala usihangaike mahali pengine popote. Wewe si una ratiba ya kumfuata mkeo? Ukishafika huku tutayazungumza hayo, tutayaweka sawa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini sasa nakuomba ili swala usimwambie mke wangu. Usithubutu kabisa kumwambia mke wangu kwa sasa, nisubiri nifike. Baba alikubali. Baadaye akasaliti makubaliano baba. Baada ya kusaliti yale makubaliano, ikabidi amwite mke wangu. Akamwita mke wangu, akamueleza mkasa wote. Sasa kimbembe mke wangu alivyoelezwa ule mkasa, akarudisha flashback ya maisha yetu ya nyuma, kwamba baba, huyu mwanao huyu, haya masuala ya majini ameanza kuyatafuta katika kipindi kirefu sana. Hizi habari anazokuambia ni habari za kweli, kwa sababu ni mambo ambayo tayari alishaanza kuyatafuta toka tukiwa Dar es Salaam. Walikuwa wakienda baharini huko na wenzao wanatafuta haya mashilingi ya zamani, wanaenda siku kwa waganga gani huko, wanaambiwa leta mashilingi haya, zile nini Queen Elizabeth sijui zilizoandikwa kweli za mwaka fulani. Kwa hiyo walikuwa wakitembea kule mabaharini wanayatafuta, mara wanakuja na yale makome ya baharini yale. Kwa hiyo haya mambo mwanao kayatafuta katika kipindi kirefu sana. Kipindi hicho kweli yale mapesa yale ya zamani yalikuwa yanatafutwa. Unaweza ukashangaa tu mtu anakuambia bwana, hiyo pesa ukiipata unakuja unapata mabilioni si manini. Basi si ndio ujana huo, tukao tunahangaika sasa kuyatafuta, tunaenda kwa wazee. Ukimkuta mzee kakaa pale unampa shilingi 5,000, anatoa kopo lake la mahela ya zamani akimwaga pale, mnaanza kuchambua kuitafuta mnayo au inayotakiwa mnaitafuta. Tulikuwa na mifumo hiyo. Sasa mifumo hiyo mke wangu akahisi kabisa kwamba huyu anakoenda ni kwenda kutafuta mali za haraka. Alivyopewa ile historia ya njozi yangu na mzee, akaenda kuvuta picha ya nyuma, akaona kwamba jambo alilokuwa akilitafuta mume wangu kwa sasa ndo hili limetokea. Kwa hiyo baba huyu wala sikuongopea, sikufanya hii nani mafanikio alikuwa anayatafuta kwa kipindi kirefu. Kwa kama huyo jini pengine kamnunua kupitia hayo mapesa aliyokuwa akiyatafuta kipindi cha mpito. Sasa mimi baba nakuacha wazi, mume wangu bado nampenda, lakini siko tayari kuendelea kuishi naye kwa sababu najua kabisa mali yoyote ya majini lazima ihusishe kafara, na huyu mimi ndo mtoto ambaye nimezaa naye sasa hivi. Kwa vyovyote huyu mtoto lazima akatolewe kafara tu. Mimi siko tayari kuishi naye na naondoka na mtoto wangu, na akishafika hapa anipe taraka yangu. Mke akachachamaa sana. Wakati huo hatujaoana, lakini akahitaji taraka kwa sababu tunaishi kimfumo wa serikali, kwa sababu si imeshapita miezi mingapi, sijui miezi 6, si kimfumo wa serikali, ikipita hiyo inakuwa mke, kwamba anahitaji taraka ya maandishi ya kiserikali. Nikasema baada ya yeye mzee kumuelezea, pia mke wangu hakuwa na subira kunisubiri mimi nifike. Ikabidi sasa message zianze. Nimeshapata habari zako, wewe unataka uingie kwenye mifumo ya Freemason, sijui ulikuwa unatafuta pesa za majini, leo umezipata, nasubiri tu unipe maandishi yangu tuachane. Kaa na nani kaa peke yako, kaa na wazazi wako, mimi naondoka na mwanangu. Kaongea maneno shiti sana kwenye message. Nikajua tu mzee kavunja mkataba wa makubaliano. Kaamua kumueleza mke wangu. Sasa na mimi sikutaka nimpigie mzee nimuulize. Nikaacha tu, kaongea kaongea anavyoweza, nilijaribu kuweza kumsihi lakini hakuelewa. Nikaliacha kama jinsi lilivyo. Siku ya Jumaa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ile, siku ya Jumamosi nimelala usiku. Sikuota chochote. Lakini nilikuwa na kawaida ya kuamka saa 12 naenda mazoezini. Kwa sababu mimi historia yangu huko nyuma wakati nasoma nimecheza sana karate sana. Kwa hiyo ni mtu wa mazoezi. Nilikuwa nimeshajiwekea tu nimejiwekea ratiba kwamba kila nikiamka asubuhi lazima nianze kwenda mazoezini kabla ya kwenda kwenye harakati zangu zingine. Nilivyoamka siku ya Jumamosi asubuhi saa 12 navaa nguo kwenda kutizama, kutupa jicho kwenye neti, juu ya neti nikakuta noti mpya shilingi 45,000.
45,000, 10 10 4 na 5,000 moja, zote mpya. Nikijiuliza mfukoni nilikuwa na shilingi 3,000 tu. Hii shilingi 45,000 imewekwa na nani? Nikakumbuka yale maneno ya kwenye njozi ya yule jini, lakini nikakumbuka maneno ya bibi yule wa Bunju kwamba huyu atakubadilishia maisha. Moja kwa moja ile pesa sikukimbilia kuishika. Nikampigia simu yule bibi, nikamuelezea mkasa wa ile pesa. Nimeamka naenda mazoezini kutizama kwenye neti kuna pesa hii. Akaniambia wala usiwe na wasiwasi, hakikisha tu katika kuishika ile pesa uwe hujalala na mwanamke. Yaani usiwe na janaba la namna yoyote. Na kama umelala na mwanamke yoyote, basi hakikisha unaoga ndio uikamate ile pesa. Nikamwambia sikuwa na mwanamke wa aina yoyote. Akaniambia basi unaweza ukaishika, ukaihifadhi, usiitumie na wala usiilete kwangu. Ihifadhi mpaka siku ambapo atakapokuwa amejitokeza yeye mwenyewe, kapanda kichwani, kaja kuzungumza kwamba hizi pesa anazokuletea uzifanyie nini. Basi yule bibi mimi nilimuelewa, japokuwa nilizikamata zile pesa lakini nilikuwa natetemeka. Nikaziweka kwenye mkoba wangu. Hata hasa ruti ya kwenda mazoezini tena ile nguvu ikawa imeisha ya kwenda mazoezini. Nikapiga simu kwa mzee Masudi, nikamueleza bwana, nimeamka asubuhi kuna hiki. Akaniambia wala usio na wasiwasi, hiyo pesa iweke. Nikampigia mzee Ndava naye akatoa jibu hilo, weka hiyo pesa. Hiyo siku ikapita, nikampigia mzee Asmani ambaye ndo baba mzazi. Yeye pia akaniambia umeongea na baba yako? Kama umeiona hiyo pesa hebu ongea kwanza na baba yako. Nikamwambia nishatoka nimeongea naye. Kwa hiyo hili pia mzee, japokuwa la kwanza ulimwambia mke wangu, hebu usimwambie hili pia, utaendelea kumvuruga. Basi mzee akanielewa, hakumwambia chochote. Nikaandaa safari kutoka siku ya Jumamosi, ilikuwa Jumamosi baada ya hilo tukio, safari ilikuwa kitu kama Jumanne. Nikaandaa safari mimi nikaenda. Kulingana na hiyo changamoto nilijikopa pesa kokote kule nipate tu nauli angalau ya kunifikisha kulingana na ukubwa wa changamoto. Nikaenda mpaka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani siku hiyo naingia pale kwa mzee Asmani nyumbani, mke wangu hakunipokea. Nilipokelewa na mama ambaye ilikuwa ni mama wa kambo pamoja na baba mzazi, ndio walionipokea. Yeye ananitizama pale anakoroga uji wa mtoto, hata ile kusema mume wangu karibu hakuna. Wakanipokea begi, nikakaa, tukasalimiana, akaja tukasalimiana vizuri. Baadaye tukawa tumekaa kikao pembeni, mimi, yeye na baba watatu. Tukawa tunazungumzia sasa yaliyotokea. Bado mke wangu alikuwa mbogo, akisema kwamba mimi siwezi kukuelewa hata kidogo. Tukirudi Dar es Salaam kila mmoja ashike biashara yake. Mzee akajiongeza akasema hivi, hebu kesho twende kwa baba yenu. Baba yenu si mnamuamini? Ni daktari, tukalichunguze hili kwa kina. Ikiwezekana tumwite huyu rohani wako, huyu jini, atueleze dhima yake ya kuwa kwako wewe ni nini. Kweli asubuhi palivyokucha tukaondoka tunaelekea kwa mzee Masudi. Tumefika kule, mzee Masudi akashauri kwamba mimi naomba tia uzu pale, ingia kilingeni, tunamwita huyu jini. Kweli nimetia uzu, tukaingia kilingeni, akachukua nguo nyeupe akanifunika kichwani namna hii, akachukua ubani akachoma, akanishika kichwani hapa kwenye utosi hapa, akaanza kusoma Qur'ani. Kasoma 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 kasoma, ni ishara ya kumuita sasa huyo jini. Kasoma sasa, kadri anapoendelea kusoma mimi ufahamu unaenda unapotea, yani kama ni mtu ambaye nimelala usingizi, yani kama mtu ambaye anaenda kusinzia, ule ufahamu unaenda unapotea unapotea unapotea, mwisho wa siku nikawa sijitambui kabisa. Kumbe muda huo sijitambui, yule rohani tayari ndo kaishapanda kichwani, wanazungumza na mzee Masudi. Dhima ya yeye kunivaa mimi ilikuwa ni nini? Wamemhoji maswali mengi sana pale, lakini ninachokikumbuka ambacho rohani huyo alikiongea baada ya hapo, mzee Masudi akaja kuniambia. Mzee Masudi alichoniambia kwamba bwana, tumemuita rohani wako, tumemhoji maswali kwamba dhima yake kubwa ya kuingia kwenye mwili wa binadamu huyu ilikuwa ni nini. Kazungumza yeye hajaja kwa ubaya na wala sio kwamba ndo mara ya kwanza sijui mwezi huu umempata. Huyu ulikuwa naye zaidi ya miaka 5 nyuma iliyopita, hata kabla wewe hujawa na huyu mke wako.
Kwa hiyo lengo la madhumuni la kuweza kujitokeza ili ajue kwamba, ujue kwamba yupo ni kulingana na uadui wa kidunia ambao unakuja dhidi yako. Sasa hana baya lolote la kukufanya na wala hana baya lolote la kuweza kuharibu chochote kwa maelezo yake, isipokuwa amekuja kuweza kukupigania kulingana na uadui uliokuwa nao katika dunia. Lakini jambo lingine, amekuja kubadilisha mfumo wa maisha yenu, ndo makubwa aliyokuja nayo. Lakini katika ujio wake kazungumzia vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza, anahitaji ndoa. Wewe na huyu mke wako mfunge ndoa, msiishi hivi kizinaa. Jambo la pili, akazungumza kwamba mali zote atakazokuwa anazileta au pesa zote atakazokuwa anazileta uhakikishe kwamba huzipeleki mahali popote, yani huzipeleki benki bila idhini yake mpaka atakapokuja kusema kwamba sasa hizi pesa anza kuzipeleka benki. Kwa hiyo akileta 45,000 wewe weka, akileta laki wewe weka, hivyo tu. Na akatuhakikishia kwamba huwezi kuibiwa na mtu yoyote, hata kama ziwe milioni 20, milioni 30. Katudhihirishia hivyo. Lakini alichokuja kuzungumza kingine, unatakiwa uishi kwa misingi anayoitaka yeye. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba unaswali kila swala za Ijumaa, yani Ijumaa isikupite, lazima ufike msikitini. Lakini nenda hivyo, baadaye inatakiwa uswali swala tano. Jambo la pili, hutakiwi kuzini, na ndio maana anahitaji ndoa hata kwa huyu uliokuwa naye sasa hivi. Jambo la tatu, toa sadaka kwenye vituo vya watoto yatima na wasiojiweza. Jambo la nne, kama nilikuwa nakunywa pombe, kwa sababu kipindi hicho kuna wanasema kuna huwa zilikuwa zikinitembelea najichanganya na marafiki zangu, labda bia moja bia mbili, ujana huo kipindi hicho sasa, bia moja bia mbili napata. Sasa akasema kuna tabia ya unywaji wa pombe, kwa sababu kuna ulevi na unywaji. Nilikuwa mnywaji sio mlevi. Akapiga marufuku jambo hilo kwamba sitakiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Kwa hiyo nikazingatia. Na jambo lingine alilolizungumza, nakumbuka alisema kwamba kila Ijumaa natakiwa nifushe ubani kwenye nyumba yangu kabla sijaenda msikitini, aidha kabla sijaenda msikitini au jioni wakati wa kulala usiku, lazima nihakikishe nimefusha ubani kwenye chumba changu. Basi kazungumza, kaacha masharti hayo, nikaanza kusafiri kwenye masharti hayo toka kipindi hicho. Lakini baada ya kuzinduka sasa, mzee alipokuwa akinieleza hizo habari pale Kilingeni, nikimtizama mke wangu, ule mnuno ule aliokuwa nao, tunatoka nyumbani mpaka kufika kwa baba mkubwa kwa ajili ya kumuita yule jini pale, ule mnuno akawa hana tena, yani ni tabasamu la hali ya juu. Nikabaki najiuliza, hili tabasamu ni la heri la shari? Mbona natabasamu sana? Kumbe nikaja nikagundua kwamba kipindi cha nyuma tunaishi naye alikuwa ni mwingi wa kuweza kuililia ndoa, lakini mimi nilikuwa sina utayari huo kwa sasa, kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kilichokuwa kimemfanya afurahi baada ya yule jini kutoa kauli kwamba anahitaji ndoa, akajua hapa hapa ndo nimepatia na ndoa, ndo lile tabasamu sasa. Basi baada ya kuzungumza hivyo mzee, mke wangu akawa ameridhika na yaliyozungumzwa hapo. Akanambia, yani tulivyotoka sasa pale tunarudi nyumbani, akanambia yani ole wako, huyo jini angekuja kusema ulimtafuta, sijui ingekuwaje. Basi yakawa yameishia hapo, tukapanga safari sasa ya kurudi Dar es Salaam baada ya kutoka kijijini. Tulivyofika Dar es Salaam, akapanda tena huyo jini. Tena siku hiyo nilikuwa nimekaa tu kwenye kiti, nikawa nahisi kama usingizi, nasinzia nasinzia, mwisho wa siku nikawa sijitambui, kumbe kaishaja anaongea na mke wangu. Kaongea naye hapo kwamba nahitaji nimpe nguvu ya usaidizi, asaidie watu, sijui nikaongea mambo mengi sana. Mke wangu akaja akaniambia amekuja Subiani kazungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sasa mimi mtu mwenyewe sijui hata kwenda polini kuichimba dawa, japokuwa nyumbani kwetu kulikuwa na asili hiyo, lakini kwa siendekezi habari hizo.
Kutambua tu mti unaitwa mti fulani unatibu hivi, mimi sijui. Akasema hayo yote muachie yeye, anajua hufahamu lolote, lakini hayo yote muachie yeye, ndo anayejua. Basi imekuwa hivyo. Watu nilianza kuwapata kwenye tiba baada ya yeye sijui hata walikuwa wanatoka wapi, lakini mwanzo nakumbuka ilikuwa ni majirani wa pale pale tuliopanga nao kwenye ile nyumba, kwa sababu tulikuwa watu karibu 8 kama sikosei, wapangaji. Wale wale wapangaji wakawa taarifa zangu si wanazo, wakawa wanakuja kwa ajili ya kutaka sasa, labda mtoto wake analia usiku, mchango labda unamsumbua sijui nini, nikilala naelekezwa mti fulani, nikienda na uchimba mizizi miwili namwambia chemsha hii mnyweshe mtoto, anapona. Labda yeye mwenyewe ana changamoto fulani, naelekezwa labda dua ya kuandika, nikishaandika namna hii nikichanganya na mti fulani, akienda kuoga changamoto zake zinaondoka. Sasa wale sasa ndo wakageuka kuwa bango, wale wapangaji wenzangu wakageuka kuwa bango sasa kwa majirani wa nje na hapo, na wao wakaanza kuja mmoja mmoja pale, tunawashughulikia, tunawatibu. Matokeo yake majibu wanayoyapata yanaendelea kusonga mbele. Sasa akishapona labda yeye au mtoto wake, anampelekea taarifa yule yule, naye anakuja hivyo, wigo ukaanza kutanuka siku hadi siku. Matokeo yake sasa utabiri ukawa ni mwingi, akawa anakuja yeye moja kwa moja, anakutizama, akishakutizama anakuambia changamoto zako ni hizi na hizi na hizi na hizi, kwa hiyo inatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Anatoa maelekezo yote hapo. Mke wangu yuko pembeni anaandika zile taarifa. Baadaye akiondoka Subiani ananikabidhi karatasi naisoma mwongozo, naingia sasa kwenda kufanya kazi kulingana na mwongozo ulioachwa. Na ndio maana 95% nilikuwa nikifanikisha matibabu ya watu na wenye changamoto zao mbalimbali kupitia mwongozo wake yeye. Unaona eh? Hata huyu mzee Ndava huyu ambaye alikuwa ni jirani yangu pale pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuzungumza na Subiani labda kwa ajili ya changamoto zake za kitiba. Unaona eh? Kwa hiyo tumeenda hivyo, mwisho wa siku jina likawa kubwa. Matokeo yake sasa, nakumbuka kuna siku baada ya kama mwaka mmoja nafikiri, akaja akanichukua, akaja akatoa taarifa kwamba kuna siku nitakuja nimbebe nimpeleke kwenye farume zetu za bahari. Katoa taarifa kwa mke wangu, hakuwa na wasiwasi kwa sababu tayari taarifa sikapewa. Kama wiki moja tu ilivyopita. Nakumbuka siku hiyo nimeenda msikitini, ilikuwa ni Ijumaa. Baada ya kutoka tu msikitini, navaa viatu, ghafla mwili ulichoka ghafla pale pale, nikashindwa kupiga hatua, nikashindwa kufanya nini. Mwili ukaisha ganzi pale, ukafa ganzi pale pale, nikawa kama vile ni mtu ambaye nimepatwa na usingizi pale pale, hata sijatoka msikitini pale. Matokeo yake nakuja kuipata fahamu hivi, niko eneo jipya kabisa ambalo sijawahi kufika. Ni taa, hujui saizi ni usiku, hujui saizi ni mchana, ni mwanga muda wote, na vile vinanda vinanda vile vya Kihindi vile, kama nyimbo ya Vihindi hizi, vinanda vinanda vile vinapigwa sehemu, unasikia tu sauti, lakini wanaopiga huwaoni. Matokeo yake nikajikuta niko kwenye falme zao kule, sijui ni wapi, lakini nikawa niko huko kwenye falme zao kule.
Mandhari ya huko yakoje majengo?
Mandhari ya kule, majengo hakuna, ila isipokuwa muonekano, yani unaona kama vile ukitizama hivi saizi, mimi nikiangalia hapa sinaona wingu, uzio wa wingu kwamba ndo kama mwisho hapo ukomo, lakini ukienda ufiki. Ndo hali halisi ya kule. Unaona ni mfumo wa maji ya bahari, lakini ukienda kuyagusa hivi hapa ndo mwisho wa maji, huoni, yani hugusi wala hufiki. Matokeo yake nikaanza kuzisikia sauti za makaribisho, sauti za makaribisho. Lakini miongoni mwa sauti ambazo zilikuwa zikinikaribisha ni pamoja na sauti yangu mimi ambayo nilikutana nayo kwenye mbuyu. Hapo sasa ndo ilikuwa kizungumkuti tena. Baadaye ikawa kama kuna utambulisho unapita, wakajikusanya viumbe, yani wale viumbe niseme mfano wake sijui ulikuwa kama nini, yani ni viumbe kama binadamu, lakini binadamu hao sio binadamu halisi. Unakuta labda ni anaweza kawa na pembe mbili lakini ana pua. Ukiangalia mwingine unakuta hana kidevu lakini ana masikio. Yani wale viumbe wasiokamilika.
Utambulisho ukaanza pale kwamba huku umekuja ndo falme zenyewe za kina Subiani, na hawa ndo wazazi wa kina Subiani, hawa ndo, huyu ndo baba wa Subiani na huyu ndo mama wa Subiani. Natambulishwa sasa kwenye familia ile. Baadaye wale wazazi wa Subiani wakanikaribisha na wao, baada ya ile sauti yangu mimi kunitambulisha kwa wale wazazi. Kumbuka sauti yangu ndio ilikuwa inaongea, lakini inanitambulisha kwa wazazi wa kina Subiani. Baada ya kumaliza, wale wazazi ndo wakaanza wakaniambia kwamba sasa umefika katika falme zetu, karibu sana. Tunajua mtoto wetu ndo tayari kaishakuwa kwenye himaya yako kwa sasa, na lengo la yeye kukuleta huku utufahamu sisi na ufahamu maudhui ya sehemu tunakoishi. Akapewa jukumu sasa la kunitembeza kwenye baadhi ya vyumba na kunieleza kwamba tukaenda chumba namba 1. Kile chumba kilikuwa kikifunguliwa hivi, yani ni maji, yani wao wakishika hivi akifungua kinafunguka. Ukiangalia mle ndani ni kama shimo, ni kama chumba tu kabisa. Lakini mle ndani ya chumba kukawa na mipete mingi sana, pete za aina tofauti tofauti nyingi sana, zingine zinawaka, zingine ziko kawaida tu. Akaniambia hiki ndio chumba cha falme za pete. Pete ambazo utakazokuwa ukiletewa wewe zitakuwa zinatoka huku. Tukafunga. Akaenda chumba namba 2 akafungua, kukuta kule sasa kuna viumbe ambavyo naweza nikasema kama ni wachawi, sio wachawi, sijui nini. Akaniambia umekiona hiki chumba namba 2? Hiki chumba namba 2 ni chumba cha majini wa shari, yani majini shari
Wabaya.
wabaya, ambao kazi zao ni kutumwa tu sehemu kwenda kufanya matukio ya ajabu ajabu. Hiki ndio chumba cha majini wa shari ambao walilaaniwa na Mwenyezi Mungu. Yani walisaliti kauli za Mwenyezi Mungu wakabatilishwa kuwa wabaya. Chumba chao ni hiki hapa. Tulivyotoka hivyo tukaenda chumba namba 3, kilikuwa na mifumo ya mavyakula yao tu. Akasema hiki ndio chumba cha mavyakula, cha vyakula ambacho toka nimetoka huku sasa katika ulimwengu wa kwetu huku duniani kwenda kule, nimekwenda huko nimekaa ndani ya siku 3. Lakini ndani ya siku 3 vyakula vyao vilinishinda, hakuna chakula nilikiweza. Lakini nilikuwa naishi kwa maji. Yaani chakula fulani ambacho ukikiletwa kwenye sahani namna hii, mayai si mayai, biriani si biriani, yani ni kama vile ni vitu ambavyo vinatembea tembea, utafikiri minyoo fulani, funza wale. Lakini wanakuambia ni chakula kizuri. Yaani ukilitizama yai sio yai,
Ulishaweka mdomoni ukajua ladha yake?
wala sikutaka kuweka, nikamwambia sitoweza. Walijaribu kunilazimisha lakini sitoweza. Wakaniambia kunywa maji sasa. Nikanywa maji ambayo wao wanayaita Zamzam. Nikanywa yale maji ya Zamzam. Nikarizika. Tulivyotoka hapo tukaenda kwenye chumba kingine, kilikuwa ni chumba namba 4. Kilikuwa ni chumba cha marohani wa heri sasa. Baada ya kufunguliwa mle, maudhui yalikuwa ni mazuri na ni marohani wazuri, wana sura tu za kawaida, lakini ni wazuri sana. Na ndipo nikapata picha kwamba kumbe unaweza ukakutana na mwanaume katika falme za ulimwengu huu au mwanamke mzuri ukahisi ni binadamu, kumbe akawa ni jini, mifumo yake ndio hii. Basi nikawa nimejifunza vya kutosha. Baada ya hapo, siku ya tatu na mambo mengine tu ambayo walinifunza kule, mengi tu ambayo mengine walisema hutakiwi kwenda kuyazungumzia. Zungumza vingine vyote, lakini hivi hutakiwi kuzungumzia. Nilishindwa kuvumilia, lakini nilisema. Lakini katika kusema zile taarifa niliugua sana, mpaka nikafika mpaka kanisani kuombewa kulingana na yale maradhi niliyoyapata. Typhoid si typhoid, UTI sio UTI, sijui nini. Niliugua sana, nikaenda msikitini, pigwa dua, ustazi kapiga dua, wapi, nikarudi nyumbani ndo hali ile ile. Nilivyoenda kanisani, rafiki yangu ananishauri nenda kanisani, nimeenda kanisani, nimesomewa, nimefanyiwa maombi kanisani, lakini nilivyorudi nyumbani mwendo ukawa ni ule ule mpaka nikaenda hospitali. Basi mpaka kipindi hicho sasa nikawa nimeishi katika mfumo huo. Ilivyofika siku ya tatu nikiwa huko, siku ya tatu ile wakawa wameniweka kwenye kitu kama sahani, nimekaa pale katikati, wakaambia sasa tunakuaga, unarudi katika falme za dunia ukasaidie watu kulingana na elimu ulioipata huku. Wameniweka hapo, tafrija zikaanza pale, visomo vya kila aina vinafanyika pale, usingizi ukawa umenipitia pale, sijitambui, na kuja kufanya hamadi na pulizwa na upepo baharini.
Kando wanasema bichi, ufukweni kule, napulizwa na upepo mkali. Yaani usingizi umenipitia, lakini kilichokuja kunizindua ni upepo. Baada ya kunipiga upepo, baadaye nikaanza kusikia sauti kwa mbali za watu. Wanasema huyu kafa, wengine wanajiuliza huyu atakuwa hapana, wengine mzima, wanabishana kwamba huyu kafa, wengine huyu mzima, wanabishana hapo. Sauti nazisikia baada ya upepo kunipuliza. Baadaye fahamu zikaja, nafumbua hivi nakuta wavuvi wamezunguka lile eneo pale, wananishangaa. Baadaye kuna bwana mmoja nafikiri ni Mzanzibari akaja akazungumza, jamani, hili jambo nilivyowahadisia sasa nilikotoka, yani nikawapa historia kidogo. Mzanzibari mmoja akasema, bwana, hili tukio mimi nilishawahi kumtokea mdogo wangu huko Zanzibari huko, na mpaka sasa hivi anatibia. Kwa hiyo anayonieleza haya sasa hivi anayoongea huyu ni yale ambayo mimi nayafahamu yako kwa mdogo wangu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Ni ufukwe huu hapa wa nani, Kunduchi hii. Ulikuwa Kunduchi hii. Sasa hivi wanaufanyia ulinzi, una ulinzi mkali sana sasa hivi.
Lakini siku ile ulivyoondoka ulikuwa unaenda msikitini nyumbani, kutokea nyumbani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huku nyumbani walikuwa wanakuona kwenye mazingira gani au ulipotea?
Wakati natoka nyumbani kwenda msikitini ni binadamu tu, na mpaka nimemuaga mke wangu naenda msikitini. Ila wakati wa kutoka msikitini sasa sikurudi nyumbani, na hata yeye ilimtia mashaka sana. Baadaye tu akakumbuka kwamba Subiani alisema atabeba, labda pengine atakuwa kambeba, ila alikuwa na mashaka na ikabidi apige simu mpaka hata nyumbani huko. Aliaga anaenda msikitini, lakini leo siku ya pili sijamuona. Pale nilipotea, ndio maana nikasema nilivyotoka tu kwenye mlango wa msikiti navaa viatu, mwili ukaishiwa nguvu, kupiga hatua nikashindwa, ikabidi nichuchumae pale. Baada ya kuchuchumaa ndo usingizi ukawa umenipitia pale, nika kama nimeanguka. Nilivyozima pale fahamu zikapotea. Ndo nikaja nikajikuta niko kwenye zile farume sasa kule. Umeona ilivyokuwa? Sasa nilivyoibuka pale, yule Mpemba baada ya kutoa historia fupi namna ambavyo huyu jini alivyonibeba, kwamba nilikuwa msikitini nikajikuta niko kwenye maudhui haya na nini na nini. Yule Mpemba akawa na experience kwa sababu ndugu yake alishawahi kumtokea hilo jambo. Alichonisaidia akaniambia, mimi naomba nikubebe, unakaa wapi? Nikamuelekeza nakaa Meko uwanjani. Akanichukua bajaji yeye mwenyewe, akakodi kwa pesa yake, akaniweka kwenye bajaji, akanipeleka mpaka nyumbani. Muda huo msikitini nilikuwa na kanzu yangu na kilemba changu na simu zangu kwenye mfuko. Lakini nilivyoibuka nilikuwa hivyo hivyo, kanzu nyeupe, kilemba changu, nilivyotoka msikitini hivyo hivyo, lakini nimeloa na simu zimeloa. Nilivyofikishwa nyumbani, mke wangu hakushtuka sana, kwa sababu alivyoniona tu nimeloa akajua kabisa kwamba ni taarifa ambazo alipewa na Subiani kwamba nitakuja nimbebe siku moja. Kwa hiyo alinipa tu pole, lakini akanipa hongera, huku yeye anacheka, mimi naona kama vile anani jokes. Kaingia ndani nikamueleza taratibu zote tulizozipitia huko, kasoro zile ambazo nilizoambiwa sitakiwi kumshirikisha hata yeye. Basi akashukuru. Toka siku hiyo tiba zikaendelea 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 mpaka hivi wa leo. Kwa hiyo historia yangu kiufupi iko namna hiyo.
Bado una mahusiano naye mpaka leo? Alishakuchukua tena?
Hakuwahi alitoka kipindi kile alivyonichukua, hakuwahi kunichukua tena isipokuwa mwezi wa 3 huu 2024 alikuja akaahidi natakiwa kwenda tena kule. Kwa hiyo itakuwa ni awamu ya pili, mwezi wa 3 lazima atakuja anichukue.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.